Blockchain technology, maanake leo utapata smart contract ya Forsage. Sasa mimi nitaenda moja kwa moja kwenye kushare presentation yangu ambayo ni smart contract ya Forsage. Na hapa naomba utegee sikio vizuri ili uweze kupata kile ambacho unatamani kukipata katika meeting yetu. Nafikiri screen yangu mtakuwa mnaiona kwa sasa.
Tunaiona kiongozi.
Okay. Mabibi na mabwana, baada ya kujifunza blockchain katika masomo yetu yanayoendeshwa mchana na kiongozi Joseph, lakini na masomo yetu endelevu ambayo yanaendelea katika Achievers International, lakini pia kupitia YouTube account zetu kwa mfululizo wa mafunzo ambayo yameendelea, umeweza kujifunza vitu vingi sana na unaweza kupata vitu vingi sana. Sasa leo tutakuwa na mwendelezo wa mafunzo ambayo katika smart contract ya Forsage. Sisi kama Achievers International tumeungana na wataalamu, tuko wengi sana, wako wataalamu wengi sana, tumeungana kwa ajili ya kupata mafunzo, kuwafundisha watu ili waweze kujifunza smart contract ya Forsage, na wakifanyia kazi basi matokeo yanayopatikana ni makubwa sana. Na tunapoelekea kwenye halving, nitakuwa sijafanya vizuri kama nikiongea Forsage afu sijaongea halving. Tutakapoelekea kwenye halving, basi unakuwa umekusanya BUSD za kutosha kwenye Forsage ili uweze sasa kubadilisha maisha yako kwenda katika viwango vingine. Sasa leo naomba ujifunze kuhusu Forsage X3 na X4. Forsage X3 na X4 ndo somo letu tutakalojifunza leo. Kwa hiyo tunasema understanding Forsage X3 and X4. Tutabase kwenye hizo kwanza. Sasa smart contract ya Forsage, kwa wale ambao naomba ni share kwanza maana nazo mbili hapa. Kwa ambao mmehudhuria mafunzo ni kwamba Forsage iko ndani ya blockchain. Sasa kama iko ndani ya blockchain, tutaona baadhi ya vitu katika smart contract yetu ya Forsage, na hivi ndio vitu ambavyo tutakuja kuviona. Lakini leo mpaka unamaliza utakuwa umejua Forsage ni nini, hicho utakijua kwanza. Lakini utajua bidhaa iliyomo ndani ya Forsage ni bidhaa gani, lakini utajua jinsi hiyo Forsage inavyofanya kazi, hiyo smart contract inafanyaje kazi. Ni kiu yako kabisa kujua hiyo inafanyaje kazi, na ni maswali ambayo ni endelevu kwa watu, hii inafanyaje kazi. Lakini utaijua Forsage X3, Forsage X4, na wewe sasa baada ya kujua hivyo vitu utajua unatakiwa ufanye nini ili uweze kufanya kama Goodluck, uweze kufanya kama Godwin, uweze kufanya kama mtu yeyote ambaye katika Achievers International. Sasa moja kwa moja tujiulize swali, mimi na wewe, Forsage ni nini? Hili ni swali muhimu sana kwa mtu yeyote kulijua kwamba Forsage ni mojawapo ya application ambazo hazimilikiwi na mtu yoyote. Application ambayo haimilikiwi na mtu yoyote wala hazina mamlaka ya kati ambayo inazisimamia kwa sababu zimetengenezwa ndani ya mfumo wa blockchain. Baada ya kujua kwamba blockchain decentralized, haimilikiwi na mtu, sasa application zote ambazo ziko ndani ya blockchain manake na zenyewe hazimilikiwi na mtu kwa sababu zinachukua sura ya blockchain yenyewe, zinachukua sifa ya blockchain yenyewe. Kwa hiyo Forsage ilivyotengenezwa ikaandikwa na Mr. Lado na wengine ambao walishiriki katika kuandika hii, wakaiweka ndani ya blockchain, iliwaondolea wao umiliki wa ile program. Ile program ikawa inamilikiwa na watu ambao wanaifanya hiyo smart contract. Kwa hiyo kuanzia leo ujue kwamba unapofanya Forsage maana unafanya wewe, haufanyi chini ya kiongozi labda mtu fulani kwamba wewe unafanya malipo yote yanaenda kwa mtu mwingine. No, hii ni kwamba iko decentralized, unaimiliki wewe ambaye unaitumia. Kwa sababu gani? Iko ndani ya mfumo wa blockchain. Sasa kuanzia leo ujue kwamba Forsage sio kampuni, Forsage sio uwekezaji, Forsage sio chama fulani watu wameungana labda wanafanya biashara za kupeana hela. No, sio upatu. Utakuwa ujue hicho kitu. Kwa hiyo Forsage ni smart contract ambayo iko ndani ya blockchain technology. Sasa vitu ambavyo vipo katika Forsage ni kwamba Forsage imetengenezwa na kuhifadhiwa ndani ya blockchain tatu tofauti. Ilihifadhiwa kwenye blockchain ya kwanza inaitwa Ethereum, ikahifadhiwa kwenye blockchain ya pili inaitwa Tron, ikahifadhiwa kwenye blockchain ya tatu inaitwa Binance. Sasa unaweza ukazijua zote hizi, lakini mimi leo nitatamani kuijua ya kwanza kabisa ambayo hii ya tatu kabisa ambayo inaitwa blockchain ya Binance. Kwa hiyo akili zetu leo zitazielekeza kuijua Forsage ikiwa ndani ya blockchain ya Binance Smart Chain. Sasa malipo sasa katika program ya Forsage yanakuwaje? Unaweza ukajiuliza malipo sasa tunafanyaje? Malipo katika program ya Forsage unapokea moja kwa moja wewe mwenyewe bila kupitia kwa mtu wakati. Kwa sababu gani? Hii ni decentralized application, ni application ambayo haimilikiwi na mtu. Wewe kwenye simu yako hapo kuna application ya labda WhatsApp na kuna application labda ya TikTok, zote ambazo unazo kwenye simu yako, maanake hizo zinamilikiwa na wale waanzilishi. Kwa hiyo ma transaction yote yanayofanyika pale yanaenda moja kwa moja kwao. Kama kuna gawio unapata, basi unapata asilimia kidogo, lakini kama haupati, manake hizo asilimia zote 100 zinaenda kwao. Lakini sasa Forsage malipo yote yanafanyika kwa kutumia analipa kwa kutumia BUSD, na hii ni cryptocurrency mojawapo ambayo ni stable. Tutakapoingia kwenye website tutakuja kuiona. Lakini watumiaji wa Forsage, mimi na wewe ambaye umekuja leo kwenye mkutano, sisi ndo wamiliki halali na tunapokea 100% ya malipo. Kwa hiyo utakapojiunga na Forsage, utakapoanza kufanya kwenye program ya Forsage, unahakikishiwa kabisa kwamba utapokea 100% ya malipo ambayo yanafanyika katika hii smart contract. Kwa hiyo ndani ya Forsage utapata 100%. Wengi wamefanya program nyingi ambazo zilikuwa zina wanapata 1% wanapata 2%, wanapata 20%. Unafanya kazi kubwa sana, wale watu walioko juu wanaweza kupokea malipo makubwa kuliko wewe. Lakini sasa baada ya hapo, wale watu walikuwa wanauza bidhaa, wengine wanauza madawa, wanauza vifaa labda vya michezo au vya nini. Sasa hizo bidhaa zikishauzwa, wale jamaa ndo wanapekewa hela. Lakini sasa tujiulize, kwenye Forsage bidhaa yake ni nini? Hapa utakuja kuona bidhaa iliyomo ndani ya Forsage ni bidhaa gani. Hili ni swali ambalo pia unatakiwa ujiulize. Godwin ananyosha hiki kitu, bidhaa yake ni nini? Bidhaa yake iko very simple na iko katika mfumo mpya kabisa wa kibiashara. Hapa sasa hivi tunavyoongelea tuko katika mapinduzi ya nne ya viwanda. Kwa hiyo hata bidhaa zake zote ziko kimapinduzi ya nne ya viwanda, hatuko kwenye zama zile za nyuma. Kwa hiyo manake bidhaa sasa iliyomo katika program ya Forsage ambayo washiriki hununua na kuuza ili kupata malipo ya fedha za kidijitali cryptocurrency, manake hii ni smart contract. Wewe utanunua smart contract kwenye Forsage kama bidhaa, lakini wewe pia utaiuza smart contract kama bidhaa. Sasa uzuri wake sasa, bidhaa hii smart contract au mkataba safi uko ndani ya Binance Smart Chain, yani uko ndani ya blockchain ya Binance. Sasa kama uko ndani ya blockchain ya Binance, maanake huo mkataba uko salama, kwa sababu unajua kwamba hakuna mtu anaweza kaingia kwenye blockchain akaanza kudukua, hakuna mtu anaweza kaenda akafuta, hakuna mtu anaweza kaenda akasimamisha kinachofanyika kwenye blockchain. Kwa hiyo maanake wewe unahakikishiwa kuwa na biashara ambayo unahakikishiwa kuwa na smart contract ambayo haingiliwi na mtu yoyote. Hata leo ukasinzia ukaamka kesho utaikuta bado inafanya kazi. Leo uondoke utoke hapa uende Kenya, utaikuta bado unaenda kufanya kazi, unaenda Kenya huko unafanya, kwa sababu tunasema blockchain iko global, iko kokote pale ambapo kuna internet. Sasa hii hapa kwa lugha ya picha sasa inakuja kuja katika maana hii kwamba hili hapa, hizi kuta unazoziona hizi hapa, manake hii ni ishara ya blockchain, manake ni picha, ni lugha ya picha, ni blockchain. Lakini blockchain ndani yake kuna hii smart contract ya Forsage imefungiwa hapa, unaiona hapa. Lakini hii contract pia iko verified hapa, imeshakuwa verified. Sasa mimi na wewe tuko Tanzania, wengine wako Kenya, wako Nigeria, wako Burundi, kokote pale duniani. Sisi tuko na smartphone zetu. Hii ni zama Za mapinduzi ya nne ya viwanda, tunatumia internet. Tuko na simu zetu. Simu zetu hizi tumezijaza cryptocurrency. Tulipojaza hizi cryptocurrency hapa tumebadilisha, tuna madealers, super dealers, wengine tunao home. Wamebadilisha hizo ya pesa za kawaida kama Tanzania shilling au naira Nigeria au yoyote ile, imekuwa cryptocurrency na tumeimiliki hapa kwenye simu. Tumefungua wallet. Kesho mtakuja kufundisha somo la wallet. Sasa unachofanya unaingia kwenye blockchain ya Binance, unanunua zako wewe smart contract. Hiyo ndio shopping. Shopping yako ni huku, unaenda kuishop pale. Ukishaishop basi wewe unakuwa nayo kwenye simu yako, manake wewe unageuka kuwa mmiliki wa smart contract. Sasa sifa ya smart contract hii ni kwamba wewe ukishainunua hii smart contract, manake wewe unaweza kaiuza kwa watu wengi bila kikomo. Akija ndugu yako, rafiki yako, unamuuzia hii smart contract, haiishi. Akija mwingine unamuuza. Wote unaouzia hawa wote kwa lugha moja ya kibiashara wanaitwa wanunuzi, wanaitwa buyer. Buyer atanunua, akishanunua manake wewe sasa unatengeneza mapato 100%. Kwa hiyo kupitia smart contract yako ambayo umeinunua mara moja kwenye blockchain, ukaipata kwenye simu yako kupitia wallet yako na kupitia kwa mtu ambaye amekuuzia. Sasa manake wewe utaweza kuuza hiyo smart contract bila kikomo. Kwa lugha nyingine, manake wewe una vyanzo vya mapato vya kudumu, yani ni limitless vyanzo vya mapato, yani manake wewe unaweza kuuza kadri unavyoweza. Kwa hiyo unaweza ukaja leo ukauza kuliko mimi, na kila mtu ana utaalamu wake wa kuuza na kila mtu ana ujuzi wake wa kuuza. Kwa hiyo unaweza ukaja ukauza zaidi ya mimi na zaidi ya mtu yeyote ambaye yuko katika hii platform. Kwa hiyo ni platform ambayo haimpendelei mtu kwamba mimi nimeanza zamani ndio nitakuwa napata hela. No. Wewe unaweza ukaja leo ukauza smart contract yako na ukatengeneza vipato vingi kuliko watu wengine. Sasa kuna vitu vya muhimu sana ambavyo unatakiwa uvijue na ni muhimu sana kuviweka kwenye akili yako kwamba katika Forsage, kitu cha kwanza, malipo ambayo mteja wako analipa ili kununua smart contract, unalipa wewe moja kwa moja kwenye wallet yako. Kwenye Forsage hatutakwambia leta account ya benki tukuingizie hela, lete sijui account sijui ya nini tuingize hela, au lete namba yako ya simu. No, pesa inatoka kwenye wallet inakuja kwenye wallet. Kwa hiyo manake aliyenunua anakulipa wewe hiyo smart contract yako ambayo amenunua kwa kutumia wallet yako. Kwa hiyo sasa hivi unaweza ukaona, unaweza ukafanya biashara na mtu yuko Marekani. Kwenye timu yetu kuna watu wako mkoa, nchi nyingi, mikoa mingi, na wengine hatujaonana, tunafanya biashara. Kwa sababu gani? Wallet zinawasiliana kupitia blockchain na bado watu wanapata malipo yao. Hicho ni kitu cha kwanza muhimu natakiwa ukijue, lakini hayo malipo ni 100%. Kitu cha pili ambacho nimeshakwambia kwamba washiriki wote ndani ya Forsage, yoyote unayemuona kwenye hii Zoom meeting, yoyote ambaye unaona anafanya Forsage, ananunua hiyo bidhaa mara moja. Hiyo bidhaa atainunua mara moja, yaani hiyo bidhaa atainunua mara moja, lakini ataweza kuiuza kwa watu wengi bila kikomo. Lakini pia cha kuzingatia kingine ni kwamba ndani ya Forsage kila mshiriki anakuwa mmiliki anayejitegemea na anapokea 100% ya malipo yanayofanyika katika smart contract ya Forsage bila kuathiriwa na mtu mwingine. Hakuna mtu mwingine atakuathiri wewe. Kwa hiyo unapokuwa kwenye smart contract ya Forsage, manake wewe unapata 100% ya malipo, lakini hauathiriwi na mtu mwingine. Lakini kingine cha muhimu sana, hivi ni point ambavyo always vikae kichwani mwako kwamba waliotengeneza Forsage sio wamiliki, bali ni watumiaji wa Forsage kama watumiaji wengine. Mwanzoni nilisema kwamba yule aliyeandika hii smart contract yeye alibaki kuwa mwandishi na ataendelea kubaki kuwa mwandishi, lakini yeye ana mamlaka yoyote sasa hivi, hawezi kuingia kwenye smart contract yako akafanya mabadiliko yoyote. Ana uwezo wa kuifunga Forsage, ana uwezo wa kuifunga Forsage. Kama alisema ni 100%, basi contract inavyosema 100% kweli utapata 100%, na imethibitishwa, kila mtu anajua, wote wanaofanya biashara kwamba unapata 100%, lakini hawezi kubadili misimbo au vigezo. Kama iliandikwa kwamba ni 100% utapata, basi utapata 100% kweli. Hawezi kubadilisha ikawa 80%, ikawa 10%, hawezi kubadilisha tena. So hivi ni vitu vya msingi sana ambavyo unatakiwa uvijue sana. Hivi ni vitu muhimu sana unapokuwa unafanya kwenye program na Unapofanya program ya Forsage, unapofanya smart contract ya Forsage, hizi ni sifa pekee na tunasema it is unique feature, yani ni sifa ambazo hazifanani na smart contract nyingine. Yani tunasema kwa Kiingereza this is the beauty of Forsage. Yani hizi ni sifa ambazo ziko kiForsage au utakuja kuzikuta sehemu nyingine. So ukiwa unafanya hii biashara baadaye ukaquit kwenye hii biashara au ukaenda kufanya vitu vingine, hii sifa hautakutana nazo tena, utakuwa umejiondoa kwenye hizi sifa. So hizi sifa ni muhimu sana uzijue. Sasa baada ya kuzijua hizi sifa, unatakiwa ujue kwamba hii smart contract ya Forsage inafanyaje kazi. Sasa hapa nita stop share hapa na share presentation nyingine ambayo tutakuja kuona Forsage X3 na X4 inafanyaje kazi. Hapa nitashare nyingine. Okay. Share hii hapa. Stop, nitashare hii hapa nyingine ili tuweze kwenda sawa. Hiyo naona inaniletea, naweka sawa. Nafikiri unaipata hapo kiongozi.
Kiongozi, bado haijaonekana, share vizuri.
Okay, ngoja nishare tena. Ngoja nishare tena. Ngoja nishare tena. Okay, sasa hapa utajifunza Forsage inavyofanya kazi sasa. Baada ya kujua kwamba sifa kamili za Forsage ni zipi na tofauti na program nyingine. Sasa tutajifunza Forsage X3, tutajifunza Forsage X4. Sasa Forsage ina program nne ambazo zinafanya kazi kwa wakati mmoja, lakini kwa sasa tutaenda kujifunza mbili ambazo ni Forsage X3 na Forsage X4. Sasa hizi Forsage X4 na Forsage X3 na programu yote ya Forsage imewekwa rahisi sana kwa mtu yoyote mwenye uchumi wa kati, uchumi wa chini, uchumi wa juu kuweza kufanya hii biashara ya Forsage. Na kwa sababu gani? Ni kwa sababu lengo la kufanya hii biashara ya Forsage sio imewalenga watu fulani, imewalenga jumuiya nzima, imelenga wanadamu wote ambao wameweza kujifunza, ukakaa ukaelewa, akili yako ikakuonyesha kuna hela, basi unaweza kufanya hii smart contract ya Forsage. Kwa nini? Ni kwa sababu imelenga sehemu zote za kwenye jamii. Kwa hiyo wewe kuanza biashara ya Forsage ni rahisi sana, kwa sababu imewekwa katika njia rahisi sana wewe uweze kuianza. Kwa hiyo mimi siku zote huwa nasema kwamba mtu ambaye atafanya Forsage atakuja kupata biashara nyingine ambayo inaanza kwa kiwango kidogo kama hii. Kwa hiyo pia na riski yake ni ndogo sana. Kwa hiyo maanake ni nini? Mtu ukiona amepata mafunzo ya Forsage, hajaelewa Forsage inafanyaje, basi kazi yako kubwa inatakiwa umhakikishe anaelewa hii Forsage, kwa sababu atakapotoka kwenda kufanya biashara nyingine, changamoto zake atakazokutana nazo ni kubwa sana kuliko ambazo ziko hapa. Hapa changamoto zake ni ndogo mno. Kwanza, biashara unaimiliki hapo hapo ulipo, biashara unaweza ukaenda nayo sehemu yoyote ulipo, biashara unaweza ukafanya na mtu yoyote, unaweza ukafanya na watu wakubwa, unaweza ukafanya na watu wadogo, unaweza ukafanya na mtu yoyote ambaye ameweza kuelewa na amegundua kwamba sasa hivi tu katika kipindi gani, na akishaelewa kwamba tuko katika kipindi cha mabadiliko, tuko kwenye mabadiliko ya viwanda, tuko fourth industrial revolution. Kwa hiyo maanake atakuja kujua kwamba Forsage ni sehemu sahihi ya kufanya biashara. Sasa Forsage ina level X3, ina level 12 kama unavyoziona hapa, ina level 12. Level ya kwanza hapa ina namba.
Katika kila chumba ina namba juu, hiyo maanake inaonyesha hiyo level. Sasa level ya kwanza inauzwa kwa dola BUSD 5, tunasema ni cryptocurrency ya BUSD 5. Ukizidisha kwa exchange kwa bei ya Tanzania, sisi tunayotumia ni 2500. Maanake hapa wewe kwa 12,500 tu unaweza ukamiliki level moja ambayo ni ya kwanza katika X3. Lakini pia na X4 vile vile ina level 12, kuna level ya kwanza mpaka level ya 12. Na sasa bei zake zinakuwa hivi: unaponunua level ya kwanza, maanake level inayofuata inakuwa ni mara mbili ya level iliyotangulia. Kwa hiyo maanake level ya pili itakuwa ni dola 10. Kwa hiyo kama ulianza na 12,500, maanake kwa level ya pili itakugharimu 25,000 tu. Na level ya tatu na yenyewe ni mara mbili ya level iliyotangulia, kwa hiyo itakuwa ni level ni dola 40, dola 20, level ya nne dola 40 na kuendelea mpaka level ya 12. Maanake ni nini? Inakufanya wewe unapoanza biashara, biashara yako ikue. Kama wewe ulikuwa unapokea mapato ya dola 5, pindi utakapoamua kukuza biashara yako, maanake biashara yako itakuwa mara mbili. Sasa hakuna kitu kizuri kama biashara yako kuwa mara mbili, maanake hii tunasema exponential growth. Kwa hiyo ukiona unafanya biashara ambayo inakuwa mara mbili, inakuwa double double, maanake hiyo biashara ni nzuri sana. Lakini hata kwenye X4 vile vile hakuna mabadiliko yoyote. Kilichopo tu mabadiliko ni kwamba X4, X3 ina vyumba vitatu chini yake ambavyo nitakuja kueleza vinafanyaje kazi hapa, lakini pia X4 ina vyumba sita ambavyo nitaenda kueleza vinafanyaje kazi. Sasa utakuwa unajiuliza swali, naanzaje sasa? Godwin anasema hizi dola 5, dola ngapi? Kwa mfano unapotaka kuanza, kwa mujibu wa developer na kwa mujibu wa timu yetu tunavyosema, tunakushauri ufungue vyumba vingi kadri uwezavyo, kwa sababu unaweza ukafungua vyumba vichache alafu ukamwalika mtu kama Godwin, ukamwalika mtu kama mtu yoyote ambaye ameelewa, akakwambia wewe mbona umefungua vichache, mimi nataka nifungue 8. Kwa hiyo lazima ujitahidi ufungue vyumba vingi ili huyo mtu ambaye utakamwalika akitaka kununua vyumba anunue kwako, kwa sababu asiponunua kwako maanake wewe utakosa mapato. Kwa hiyo maanake ni nini? Hapa lazima ujitahidi kufungua vyumba vingi kadri uwezavyo, na sisi tunakushauri angalau usishuke vyumba vinne, usishuke vyumba vinne. Yaani ukianzia vyumba vinne na kuendelea juu, manake wewe utakuwa umeweka njia nzuri kabisa ya kuweza kutengeneza mapato katika viwango vikubwa sana. Sasa nitaenda kukuelekeza sasa unapoanza sasa, manake wewe kama unaanza vyumba vinne, manake wewe utaanza chumba cha kwanza dola 5, dola 10 mpaka dola 40. Sasa hizi manake ni cryptocurrency. Wewe una Tanzania shilling, manake unachotakiwa kufanya unachukua gharama ya hizi hapa unazijumlisha, kama ni huku vyumba vinne na huku ni vyumba vinne, manake utakuwa na dola hapa 75 na hapa utakuwa na dola 75. Sasa 75 utaongeza na dola 10 kwa ajili ya utaongeza BUSD Smart Chain 10, dola 10 za Smart Chain, kwa hiyo utakuwa na dola 150 kujumlisha 10, maana utakuwa na 160. 160 manake hiyo ukizidisha mara 2500 ni 400,000. Kwa 400,000 tu manake utaweza kuanza biashara kwa level 4 kwa 4. Sijasema kwamba tunaanza na 400,000, wewe unaweza kuanza na level zote 12, unaweza kuanza na level 8, unaweza kuanza na level 7. Kwa mfano mimi nilianza na level 7, sasa hivi niko level nyingine. Tutakuja kushare account tuweze kuona kinachoendelea ni nini, lakini manake ni nini? Hizo unazibadilisha zinakuwa cryptocurrency, unawekewa wewe kwenye wallet zako, kwenye wallet yako. Kama una cryptocurrency kabisa moja kwa moja, manake wewe utaanza moja kwa moja, kwa sababu utakuwa huna haja ya exchange, kwa sababu kama una BUSD manake utaweza kuanza na hizo level zako. Sasa hapa niliyoongea yanahusiana na hizi level mbili X4 na X3 ambazo tunazifanya kwa sasa. Sasa wewe kuna vitu ambavyo unatakiwa uvijue kwamba unapoanza biashara wewe mwanzo kabisa itafungua level ya kwanza kwenye X4, kwenye X3 na itafungua level ya kwanza kwenye X4. Manake ni nini? Kwa kwanza BUSD 10 tu utaweza kufungua hapo. Ukishafungua manake Level zinazofuata utazifungua baadaye, utaendelea kuzifungua kadri unavyo hela ulionayo. Lakini vitu ambavyo unatakiwa uvijue kwamba hizi level zako ambazo umezinunua hazina expiration, hazi expire. Yani hautakuja kukuta kwamba hiki chumba ulichokinunua kime expire, bado kitaendelea kukuletea mapato na kitakuwa ni chanzo chako cha mapato. Lakini hapo mbele utakuja kuona kitu kinaitwa recycle, lakini ujue kwamba recycle nitakayokuambia hiyo ni unlimited, kwamba recycle haziishi, yani zipo ili mradi program yako inaendelea kurun, bado recycle zitaendelea kuwepo. Lakini tunasema permanent referral. Hizi ni sifa nyingine nimekuongezea. Permanent referral kwamba mtu ambaye umemuuzia, umetengeneza bond, mtu ambaye amenunua smart contract kwako, maana umetengeneza bond, ni mtu wako ni mteja wako wa kudumu, ni mtu ambaye mnatakiwa mpendane, ni mtu ambaye mnatakiwa mfanye biashara pamoja, ni mtu ambaye mnatakiwa nyie muweze kufanya bondi muda mrefu, kwa sababu hatakuja kutoka kwa kila atataka kununua atanunua kwako. So hivyo ni sifa nyingine ambazo unatakiwa uzijue. Lakini kwa mfano ukifanya biashara nyingine, labda unauza saa, lakini mtu akinunua saa moja, haijalishi kwamba saa yake ikiisha anaweza kaja kununua tena kwako, anaweza kununua duka lingine na huwezi kumzuia kwa sababu yeye ana uchaguzi. Lakini kwenye Forsage hapa ni permanent referral bonding, manake nyie ni business partners wa kudumu. So mtu yoyote ambaye utamuona kwenye Forsage utaona watu wanafurahiana, wanapendana, utaona na rafiki. Kimsingi mimi namshukuru sana upline wangu, namshukuru sana mtu aliyenielekeza hii biashara, namshukuru mno kwa sababu kila siku kukicha tumekuwa tumeongeza undugu, tumekuwa marafiki. Yani amenifundisha vitu vingi na mimi nimemfundisha vitu vingi, inawezekana, lakini tumekuwa ni watu ambao tumejenga community kubwa. Sasa hizo ni sifa nyingine za Forsage kwamba pamoja na biashara lakini imejenga community kubwa. Sasa level 12 ni vyanzo vya mapato kama nilivyokuambia, hazina kikomo, za kuwepo siku zote ambazo wewe unaendelea kufanya. Forsage ina nafasi chache kwa kila level, nafasi chache kwa kila level, lakini recycle hazina kikomo. Nimeshakwambia kwamba unlimited recycle hazina kikomo, lakini tunasema kila level ya Forsage ina mstari mmoja kwenye nafasi tatu chini yake. Kila level ya Forsage X3 ina mistari, ina vyumba vitatu hivi na ina mstari mmoja huu hapa, kila chumba cha kwanza mpaka cha 12. Lakini kwenye X4 vyuko vyumba, kuna mistari miwili, kuna mstari wa kwanza hapa juu, lakini kuna mstari wa pili huko chini hapa, na ule wa pili wa kwanza una vyumba viwili, ule wa chini una vyumba vinne. Kwa hiyo jumla yake inakuwa vyumba sita. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nitakuwa ukijue. Sasa wewe ukiwa na BUSD 5 kama nilivyosema, utakuwa umeanza biashara yako, na huko kuna BUSD 5 utafungua. Hizi zinafunguka automatic kwa wale ambao tunasajili. Unaona utakapopata ile account namba yako utakuwa BUSD 10 zitakuwa zimekuwa deducted kwenye wallet yako, zimeenda kulipa kwenye yule ambaye amekuuzia smart contract yako. Baada ya hapo zile level zinazofuata unakuwa una activate mwenyewe. Unafungua level moja kwa kiasi cha BUSD 10 kama nilivyokuonyesha, lakini pia baada ya kufungua level hizi zingine utafungua kama nilivyokuonyesha, lakini kama nilivyokuambia kwamba kumbuka kuweka BNB. BNB ndio smart chain ambazo nikuonyesha. Hii ni kitu muhimu sana. Atakayekuwa anakusajili atakuonyesha hiyo zinakaa wapi na kufungua wallet. Tutakaposoma mafunzo ya wallet kesho, kiongozi atakayekuwa anafundisha atakuonyesha smart chain zinakaa wapi na BUSD zinakaa wapi. Hizi ni coin mbili ambazo unakuwa nazo kwenye wallet yako. Okay, sasa hapa tuangalie Forsage X3 inafanyaje kazi. Hapa naomba uweke macho vizuri uweze kuona hizi Forsage X3 inavyofanya kazi na tunavyoenda. Sasa hii ni tunasema ni direct payment, kwamba unapoanza Forsage X3 wewe unapata malipo hapo hapo, ni kazi yako binafsi. Ninaposema kazi yako binafsi ni kwamba manake hizi pesa, manake huwezi kupata pesa kwenye X3, huwezi kupata malipo kwenye BUSD kwenye wallet yako kama hujamsajili mtu kwenye program ya X3. Kwa hiyo na mtu aliyekuuzia anaitwa upline, kwa maana ya kibiashara anaitwa upline. Kwa hiyo watu utakao wasajili wewe ni wale ambao utapokea hela sasa hapa ni wale ambao umewasajili wewe kwa kutumia affiliate link. Ninaposema affiliate link Ni ile smart contract yako. Kwa hiyo unaposajiliwa unakuwa na smart contract affiliate link ambayo ni ya kwako. Tutaenda kuiona kwenye website. Lakini ni kwamba unapomsajili mtu wa kwanza, huyu utapokea 100% ya malipo. Kumbuka sifa nilizokuambia kwamba unapokea 100% ya malipo. Hiki ni chumba cha kwanza na ni mfano wa chumba cha kwanza, maanake hapa kama ni chumba cha kwanza utapokea 100% ya chumba cha kwanza ambayo ni $5. Kwa hiyo mtu wa kwanza atakaa kwenye chumba cha kwanza hapa, utapokea 100% kwenye wallet yako, na mtu wa pili utakayemuuzia bado utapokea 100% katika wallet yako, na position yake itakuwa ni chumba cha pili hapa kwenye kipande chako. Hapa natolea mfano kwenye kipande cha kwanza, lakini ninachoongea hapa manake vinafanyika katika vyumba vyote ambavyo viko katika X3 ambayo ni level 12. Lakini mtu wa tatu anakuwa katika hali ya recycle. Nimekuambia ni limited recycle kwamba utapata malipo kwa njia ya recycle. Sasa recycle inakuwaje? Recycle inakaa katika chumba namba 3. Inakaa kwenye chumba namba 3 kwa maana ipi? Kwa maana lengo la kukaa hapa na kurecycle, haya malipo yataenda kwa upline wako. Yakienda kwa upline, manake yanaonyesha ushirika kwa upline kwamba bwana, tumefanya kazi kwa ushirikiano, tumefanya kazi kwa pamoja, lakini mimi nahitaji kupata malipo mengine. Hii ni message kutoka kwako kwamba upline wangu uliniuzia chumba, uliniuzia smart contract ya Forsage ambayo ni kubwa sana. Sasa hapa nahitaji kupata malipo mengine, nimepata malipo mawili, nahitaji kupata malipo mengine. Kwa hiyo recycle utakachokifanya itavifungua hivi vyumba hivi. Ikifungua hivi vyumba, maanake vinakaa wazi, unapokea malipo tena hapa katika nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Natuma message tena kwa upline kwamba bwana, nimefanya malipo kwa watu wanne, huyu wa sita, wa tano, huyu wa sita, sasa nahitaji kupokea malipo. Kwa hiyo malipo yanaenda kwa upline. Sasa kwa upline yataenda wapi? Yanaangalia nafasi iliyoko wazi kwa upline, kwa sababu naye anafanya kazi. Kama atakuwa amemsajili mtu mmoja ambao ni wewe au ana watu wengine, basi malipo yatakaa kwenye sehemu ambayo iko wazi. Kama upline naye malipo yako hapa, ataenda kwenye nafasi ya tatu, yatatuma message sasa naye kwa upline wake. Kila mtu ana upline. Kwa hiyo hapa hii message itaenda kwa upline, bwana upline, nimefanya biashara kwa watu watatu, hili lipo la tatu unapokea wewe. Hivyo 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 inaendelea. Kwa hiyo hata wewe wale watu wako uliowauzia, hata kama wako 100, wote wakirecycle watatuma message kwako, na message inayokuja ni message ya hela, ni message ya dola ambazo ziko katika chumba husika. Just imagine biashara ambayo mnafanya kwa ushirikiano mkubwa namna hii. Sasa kwa maana nyingine, tafsiri nyingine, kurecycle ni kufungua slot yako upya ili uweze kupokea malipo tena. Ndio maana ya hiyo message ambayo inaenda kwa upline. Ikishaenda hii inafungua vyumba vyote hivi, inakaa wazi, unaweza kuanza tena. Lakini wale watu wako uliowauzia hawapotei, bado wanaendelea kuwa wa kwako na wanaendelea kubaki kwenye database ya kwako. Sasa hapa kuna lugha ya picha. Lugha ya picha ni nzuri sana ambayo inaweza kusababisha uweze kuelewa vizuri sana. Na hapa tutaenda kuona kwamba wewe, tuseme huyu Megan bwana, yeye alinunua smart contract. Aliponunua smart contract, akawa ni akanunua level ya kwanza. Na tunatolea mfano kwenye level ya kwanza. Lakini yeye akamuuzia Alex. Alex akanunua bwana, akaja kwenye Zoom, Alex akasikiliza, akaona pesa, akaona hii smart contract kuna hela hapa. Sasa mimi Alex, mimi nitanunua hii smart contract. Either nimeelewa au nimeelewa kidogo, lakini kutokana na upline wangu anaelewa, na ataendelea kunifundisha, nitaenda kuelewa. Alex hakuchelewa, akanunua smart contract yake. Alipoinunua sasa yeye naye akanunua level ya kwanza kama aliyonunua upline wake ambaye ni Megan. Sasa malipo ya Alex manake alienda kwa Megan, yalienda Megan yalienda kwenye nini? Yalienda kwenye wallet yake. Wallet ya Megan hii hapa ikapokea $5. Kumbuka hii hapa ndo wallet ya Megan. Akapokea $5. Kwa nini ameuza smart contract kwa Alex? Alex ameipata smart contract, amemwambia bwana, ukishapata smart contract wewe unaweza kuuza kwa watu wengi bila kikomo kama nilivyokuambia mwanzo. Alex akasema this is very simple. Akasema okay, namuuzia rafiki yangu huyu anaitwa Flora. Flora akaja akasema okay, good. Akaja mwingine akampa mafunzo Flora. Alipompa mafunzo Flora akaelewa smart contract, akanunua kwa nani? Kwa Alex. Alex yeye kilichofuata hapo ni kupata USD 5 katika wallet yake. Kumbuka kwamba hii hapa ndo wallet ya Alex. Kwa hiyo manake kila mtu ambaye kwenye hii biashara anakuwa na wallet yake, anakuwa na wallet yake ili aweze kufanyaje? Aweze kupokea malipo. Alipokuja mwingine huyu anaitwa Ryan, naye akapokea $5, akapokea Alex, ikaenda kwenye wallet ya Alex. Akaja yule mwingine anaitwa rafiki yake mwingine anaitwa Zara. Sasa Zara huyu ni mtu wa tatu kwa Alex. Kumbuka nilikwambia malipo ya tatu yanafanya nini? Yana recycle, na hii ndo alama ya recycle, ya recycle. Ya recycle anaenda kwa upline wake na Zara, upline wake na Alex, manake hizi pesa zimeenda kwa Megan. Kwa hiyo Flora naye akapata mafunzo, akaalika watu wake. Alipomaliza akamuuzia mtu wa kwanza akapata USD 5, akamuuzia mtu wa pili yake akapata USD 5. Alivyomuuzia mtu wa tatu ika recycle inaenda kwa nani? Inaenda kwa Alex. Kwa hiyo recycle zinafuata upline wako. Huyu hapa baada ya kuelewa, maana hizo hela zote zimeenda kwa Alex. Baadaye Ryan naye akamuuzia rafiki yake anaitwa Devi, huyu naye hela akapata kwenye wallet yake, akamuuzia tena rafiki yake mwingine anaitwa Tony, akapata hela kwenye wallet yake. Lipo la tatu, kumbuka kwamba linaenda recycle. Recycle linaenda kwa nani? Linaenda kwa Alex. Linaenda kwa Alex sababu yeye ndo upline wake na nani? Na Ryan. Kwa hiyo Alex bado akapata hela kwenye wallet yake, bado ni level ile ya kwanza. Basi Zara naye akapata mafunzo bora, akapata elimu bora na akaalika watu wake wakaingia kwenye Zoom wakapata mafunzo, akamuuzia Call, akamuuzia Ryan, akapokea malipo mawili. Lipo la tatu likaenda kwa nani? Likaenda kwa Alex. Lakini lilipoenda kwa Alex, of course nikakuta Alex yeye ameshapata recycle mbili kutoka kwa Ryan na kwa Flora, ambayo ni malipo mawili. Sasa hapa inatakiwa itoke iende kwa Megan. Ilivyoenda kwa Megan, Megan katengeneza $5 tena. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba smart contract ya Forsage ina distribute pesa katika washiriki wake. Okay, ukiangalia X4 sasa inavyofanya kazi ni kwamba X4 upline wako yuko hapa kama kawaida, lakini X4 wewe utapokea malipo kwa njia mbili. Utapokea njia ya kwanza, kuna malipo yanaitwa top overflow, utapokea katika vyumba cha kwanza na chumba cha pili. Direct haya malipo yataenda kwa upline wako, kwa sababu X4 malipo ya top overflow yanaenda kwa upline wako. Lakini chumba cha pili, chumba cha vyumba vinne vilivyoko chini ya kipande chako, kwa maana ya chumba cha tatu, chumba cha nne, chumba cha tano, hii haya yote yataingia kwenye wallet yako. Hii kitu kinaitwa bottom overflow. Lakini bottom overflow nyingine ambayo ni ya sita itaenda kwa upline wako. Kwa hiyo kwenye X4 unapata malipo matatu na upline wako atapata malipo matatu. Lipo la nne, la tano na la sita itaingia kwenye wallet yako. Lipo la kwanza na la pili na la sita zitaenda kwa upline wako, na tunakuwa tumekamilisha recycle moja ambayo tunasema ni mzunguko mmoja. Kwa hiyo kumbuka recycle hazina ukomo. Kwa hiyo manake kwenye X4 unapata malipo matatu, lakini upline wako anapata malipo matatu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu huku kuna kazi ya ushirikiano. Sasa kwa lugha ya picha na yenyewe iko kama hivi. Hapa kuna huyu Flora, lakini kuna Alvaro. Manake sasa Flora kamuuzia Alvaro. Sasa Alvaro anaanza kujaza vyumba vyake. Sasa Alvaro anavyoanza kujaza vyumba vyake ni kwamba malipo ya mtu wa kwanza ambayo ni Megan, yule Alvaro kamsajili Megan, kamfundisha Megan kaelewa, maanake yataenda kwa Flora, kwa sababu kumbuka malipo ya mtu wa kwanza na wa pili nilivyokuambia yanaenda kwa upline wako. Kwa hiyo Flora atapata malipo ambayo yanatoka kwa Megan. Lakini pia huyu mtu wa pili ambaye amesajiliwa na Alvaro anaitwa Leo, malipo yake ya pili ya kwanza yataenda kwa nani? Yataenda kwa Flora, na Flora atapokea tena malipo mawili. Hapa Flora kashapokea malipo mawili. Hawa sasa anayefuata lipo la tatu litaenda kwenye wallet ya nani? Ya Alvaro. Ikishaenda kwenye wallet ya Alvaro anatengeneza $5. Mtu wake wa pili ambaye ni wanne sasa ataenda kwenye wallet yake, na mtu wake wa tatu wa tano Ambaye ni Zara itaenda kwenye wallet yake, lakini mtu wa sita, kumbuka kwamba ni kurecycle. Mtu wa sita ni kurecycle, itaenda kwa upline wake. Upline wake ni nani? Ni inaenda kwa Flora. Kwa hiyo nakuwa tumekamilisha mzunguko mmoja. Amepokea malipo matatu haya hapa chini, lakini pia huyu upline wake kapokea malipo ya watu wawili hao wa kwanza, lakini kapokea na recycle hii hapa. Kwa hiyo imekamilisha malipo mangapi? Malipo sita. So hivyo ndo inavyofanya kazi Forsage X4. Sasa hapa tunaweza tukawa umeelewa kwamba X4 na X3 inafanyaje kazi. Sasa tunapokuja kuangalia hii smart contract ya Forsage katika system yetu ni kwamba Forsage iko ndani ya blockchain. Kama umeweza kuelewa hizo njia tatu zote nilizokuelekeza, njia mbili hizo, Forsage iko ndani ya blockchain. Sasa kama iko ndani ya blockchain, maanake sisi tutawezaje kuiona blockchain? Ikatengenezwa interface ambayo tunaweza tukaona sasa kinachoendelea ndani ya blockchain, kitu gani kinachoendelea. Sasa hii ni interface nitakayokuja kushare na wewe hapo, sio kwamba hii ndo blockchain, no. Hizi ni taarifa ambazo zinachukuliwa blockchain, ndani ya blockchain na zinachukuliwa ndani ya system ya Forsage ili uweze kuelewa. Ni sawasawa na ilivyo, labda tuseme Mama Samia amefanya uteuzi, sisi tunapataje? Lazima kuwa kuna afisa habari ambaye anatoa zile taarifa, tunasikia taarifa kwa vyombo vya habari. Sasa tunapokuja kwenye program ya Forsage, naweza nikaanzia mwanzo kabisa ili uweze kujua. Ingia kwenye website ya Forsage ambayo ni forsage.io. Kwa hiyo ukiandika hapa Forsage utaiona hapa. Unaweza kaingia kwenye Google ukaweza kusearch hapo ukaweza kuona na Forsage, uwe makini ukute ni https:/forsage.io. Hiyo ndo official website ambayo inatumika na Forsage. Kwa hiyo ikifunguka itafunguka hivi, manake hapa itakuonyesha kwamba Forsage ina participant hawa. Kwa hiyo manake wewe unavyokuja, wewe sio wa kwanza, wapo watu wameshaingia kwenye Forsage, tuko watu washaingia kwenye Forsage. Kwa hiyo angalia sasa pia watu walioingia ndani ya masaa 24 utawaona hapa watu zaidi ya 2000, 2014. Kwa hiyo maanake usipoelewa wewe, kuna watu wengine wanaelewa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuangalia hii system hivi kwa watu wote wanaoingia kwenye Forsage. Kwa mfano kwenye community yetu tuko zaidi ya watu 2000. Hao watu wote wanafuata nini kwenye Forsage? Hiyo ni question ambayo unatakiwa ujiulize. Lakini angalia pesa iliyotengenezwa bilioni 2, bilioni 2, bilioni 2 milioni 397, haya 400,000, 583,698. Hizi ni dola za Kimarekani. Ukizidisha mara 2400 kabisa, rate ndogo, rate nzuri kabisa, utaweza kupata kwamba Forsage imetengeneza mamilionea ngapi. Lakini ukija kwenye Forsage utakutana na community. Community ni nini? Ni sisi ambao tuko kwa ajili ya kukusaidia. Tuko watu wengi sana. Umeona hii community leo imeongezeka, hawa watu, hii yote ni community. Kwa hiyo dunia nzima inahamia kwenye Forsage. Watu wengi wanahamia kwenye Forsage. Ni kwa sababu gani? Biashara iko smooth, lakini biashara inaendana na hali tulionayo kwa sasa hivi. Lakini utakutana na academy, tuko tunaendesha mafunzo siku 6 za wiki na siku wengine mpaka siku 7, lakini tunakupa support. Tunakupa support gani? Ya kuhakikisha wewe unapata training nzuri, unapata material, unapata kitu ambacho kimeandaliwa na kimeandaliwa na wataalamu mbalimbali ambao wamebobea katika hii tasnia ya blockchain na smart contract. Kwa hiyo Forsage utakavyoiona ilishakwambia number 1 smart contract for your own decentralized business. Utafanya biashara ambayo iko decentralized. Sasa tukiangalia hapa unaona imeconnect dunia nzima hapa, yani watu wako Qatar, hata humu kuna watu wako Dubai, watu wako sehemu nyingi tofauti. Kwa hiyo ukiangalia maanake imekupa limitless possibility, yani imekupa una mipaka wewe, haujafungwa. Sio biashara yako iko Kariakoo, biashara yako sio kwamba iko Posta, biashara yako sio kwamba iko Uyui huko Tabora, no, biashara yako iko kokote duniani. So unapoenda sasa kuangalia Forsage kweli ina nini, Hizo ni ratiba ambazo zipo, ambazo zinafanyika, na ukifuatilia kila siku kwenye mafunzo yetu utapata ratiba nyingi. Lakini je, Forsage imewapa nini watu partners result? Kuna watu wamefanya Forsage na hizi hapa ni contract zake, unaweza ukasoma hapa kama unajua kusoma makodi, unaweza kusoma hapa, lakini sitaweza kuyasoma haya makodi. Lakini hapa ni baadhi ya account ambazo zimefanya Forsage ndani ya miezi 6, na hizi ndio matokeo yaliyotengenezwa. Kwa mfano account namba 1433 hii hapa imetengeneza hizi hapa dola 186,000. Hii ikizidisha mara 2400, huyu jamaa ashakuwa bilionea. Lakini sio huyo tu, yeye ana watu 180, lakini kaanza tarehe ngapi? Tarehe 1 mwezi wa 6. Kwa miezi 6 tu huyu jamaa ameshabadilisha maisha yake. Just imagine biashara ambayo unaweza kufanya ndani ya miezi 6 ikawa hivyo. Lakini angalia na huyu akaunti hapa imetengeneza dola 176,000. Akaunti nyingi sana kama unavyoziona hapo zimetengeneza kiwango cha kutosha cha pesa, na huu sio mwisho wa Forsage. Forsage inaendelea. Sasa tukija kulogin kwenye account hapa, tuangalie kwa sababu nimekuambia kwamba kuna BUSD, kuna Ethereum, kuna Tron. Sasa nataka leo tumejikita kwenye BUSD, nita login kwenye BUSD. Login kwenye BUSD hapa, unakuja kukuta kwamba unaweza ukaingia hapo ukaanza kuview account mbalimbali ambazo zimefanya vizuri na ambazo zimeweza kufanya matokeo makubwa sana. Kwa mfano, kuna account moja wapo hapa nilikuwa na review leo, ni tuseme 1433, nafikiri hapo ilionekana hapo juu. Hii ni account ambayo ina watu 180. Huyu ameuza, amepata ID namba 1433. Sio namba 1, sio namba 2, sio namba 3, no. ID namba 11433, maana alikuwa 1433. Sasa ukiangalia smart contract yake, yeye kafungua vyumba 10, kafungua level 10. Na level ya 10 hapa kamuuzia mtu mmoja, na hapa kamuuzia mtu mmoja, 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 kamuuzia watu wawili, kauzia watu wawili, kauzia watu sita, kauzia watu 180. Maana yake ni nini? Huyu hapa jamaa ana mtu mmoja ambaye ni active. Kwa maana nyingine tunasema ana quality people ambaye ni mmoja. So unapokuja kwenye biashara ya Forsage, usikimbizane na watu, ila tafuta quality people ambao unaweza kufanya nao biashara. Hizo ni sifa muhimu sana unatakiwa uziangalie wakati unaanza biashara ya Forsage. Sasa huyu jamaa akashatengeneza dola 114,095. Hizi ni BUSD ambazo anatengeneza. Sasa kujua kwa bei ya Tanzania unaweza kuangalia ukazidisha mara 2400 ukapata pesa ambazo unapata. Lakini kwenye X3, X4 yeye kapata hizi hapa pesa, kapata hizi hapa, lakini kafungua vyumba vyote vingapi? 12. Baada ana mtu mmoja hapa, ana mtu mmoja hapa, ana watu watatu, ana watu wawili, ana mtu mmoja. So I mean that maana mtu yule mmoja yule ameweza kwenda level zote kama yeye alivyoenda. Sasa mimi nataka tumwangalie huyu mtu mmoja, nikuonyeshe kwamba hutakiwi kukimbilia na watu, lakini hutakiwi kukimbizana na watu wengi, lakini unatakiwa utafute watu quality people, kwa sababu pesa nyingi ziko level za juu. Sasa unapokuja kwa mfano level ya kwanza hapa, ukiangalia level ya kwanza, huyu jamaa amefungua kwa dola 5, lakini kashapata dola 1865 level ya kwanza. Sasa ukiangalia hapa kuna kitu utakuja kugundua. Unaona ID hapa 1472, umeiona hapo 1472, umeiona hapo 1472, huyo hapo 1472, yani analeta malipo, analeta malipo 1472, 1472, 1472, kaleta tarehe 30, kaleta tarehe 31, 1472, 1472. Maana yake ni nini? Huyu jamaa huyu 1472 ni quality people, atakuletea malipo yote, amemletea malipo, unaona yamejipanga hapa. Kwa hiyo maanake huyu hahitaji kukimbizana na watu wengi, ila anahitaji amtrain huyu, ampende huyu, kwa sababu huyu ndo amemletea malipo ya kutosha. Sasa kwa kumalizia, tuiangalie hii hapa, huyu sasa quality people mwenyewe anasemaje? Vijana wa mjini wanasema sasa huyu mwenyewe anasemaje? Tumwangalie 1472.
Mwangalia huyu, manake yeye inawezekana ameelewa biashara zaidi kuliko hata aliyemwalika, na ameweza kutengeneza kitu kikubwa zaidi kuliko hata aliyemwalika, kwa sababu hayo recycles, kadri recycles zinavyokuwa nyingi kwenda kwa upline wako, maanake wewe unafanya biashara zaidi. Sasa angalia huyu jamaa, yeye yule ana watu 180, huyu ana watu 556, lakini katengeneza dola 224,743. Maanake ni nini? Amemdouble upline wake, yani amemzidi. Kwa hiyo maanake ni nini? Unaweza ukaalikwa na mtu hapa, yeye ametengeneza labda dola 20,000, dola 10,000, lakini wewe ukaja ukatengeneza dola 30,000, dola 50,000, 200,000, vyovyote vile, kwa sababu this is the limitless, kwamba unaweza ukafanya kwa kufanya zaidi na zaidi. Lakini angalia huyu jamaa kauzia watu watano huku level hii, hii hapa kauzia watatu, na ishamwekea alamu hapa, anatakiwa aende level nyingine, lazima aende. Kwa hiyo jamaa atamsukuma upline wake, bwana, nataka niende level ya 11, kwa sababu wako wote level moja. Kwa hiyo upline wake ataenda level ya 11 na wewe utanunua, bado kuna mapato mengine atakupata hapo. Sasa unaweza ukaona pia huku amefungua level zote 12. Sasa nilichokuwa namalizia hapa ni kwamba kwenye Forsage hatukimbizani na watu kuwe na watu wengi sana, ila tunatafuta watu quality people. Kwa sasa ni saa 4 kamili. Kiongozi wangu Goodluck, naomba niishie hapa. Kwa wale ambao mmekuja kwa mara kwanza, unaweza baada ya meeting ukaonana na upline wako mtarajiwa, au kama ni mmeshaanza unaweza mkaweka kikao tena, na karibu tena sana kwenye mikutano mingine. Kwa hapa nashukuru sana kiongozi Goodluck, na nitakuwa sina la ziada. Napenda wote, karibuni sana katika meeting zinazofuata.
Aise, Kiongozi Godwin, naomba utumie huu muda kusoma comments ambazo watu wameandika. Kwa kweli, yani nilikuwa sijai kupata nafasi nzuri ya kukaa chini na kukusikiliza kwa utaratibu, kwa sababu mara nyingi katika mikutano yako huwa unaniita niongee. Ndio maana Kiongozi Joseph alishawahi kusema ukiwa unaongea huwezi ukapata nafasi ya kusikiliza. Sasa leo sijaongea, nimepata nafasi ya kumsikiliza. Nimegundua huyu jamaa ni kichwa sana, yaani huyu jamaa ni smart. Yaani kwanza hapo hapo alipo anasoma, yuko chuo anasoma, yuko chuo kikuu anasoma, alafu at the same time anafanya kazi. Kwa anaenda kazini, ameajiriwa, anafanya kazi na ana kampuni yake, anafanya kazi kwenye kampuni yake, anafanya kazi, ameajiriwa kwenye shirika lake, at the same time anaenda chuo na ana timu kubwa ya Forsage ambayo anaisimamia. Kwa hiyo hii level ya commitment katika na hakosi, kama watu mnafuatilia, hakosi, na timu yake imesimama, wakina Nasra pale mnaweza mkaona wanavyokuwa wanafanya, na ni mmoja ambaye wakati tumefunga tumestop ile kwa ajili ya Christmas, yeye ndo akaamka, yani yeye ndo akaamsha akatengeneza timu mbili kubwa ambazo sasa hivi yuko anazirani zenyewe, anarani pia katika timu yake ya More Than Conquerors, na huku tena anaingia na kazini anaenda na darasani anaingia na yuko kwenye mitihani. Kwa hapa nimemkurupusha kwenye mitihani, nikamwambia kaka, tutafute hela, kile tunachosema basi tukitekeleze. Akaniambia ndugu yangu, basi haina shida, nitafika. Lakini namna alivyowasilisha ujumbe wake umenionyesha kwamba this guy is very smart. Yani nimevutiwa kwa sababu kuna clarity ya hali ya juu, yani anavyokuwa anaelezea kitu anakupa na ushauri na anakuonyesha na watu wengine walivyofanikiwa. Kwa hiyo tunakuwa tunapata ile maana ya Forsage, lakini tunapata na ushauri kabisa na yani na team building, yani kapiga Forsage na team building ya hapo hapo, kashakwambia quality people, kashakwambia hapa wewe na upline wako mshirikiane, akiwa anakwambia recycle, maana yake asante nani amesema recycle, asante upline, nishajaza vile vyumba vitatu, nataka tena hey. Yani, nataka malipo mengine. Yani ndio maana ya recycle according to Godwin, kwamba wewe umeenda ukanunua level kwa upline wako ikawa ina vyumba vitatu, ukapiga cha kwanza, ukapiga cha pili, ukapiga cha tatu cha recycle. Upline wako ataona, atajua ile ni taarifa, mwambie kwamba asante, nishajaza hivi vitatu, nataka tena. Pale vile vyumba vinafunguka tena Vikishafunguka tena vinakuwa wazi. Ukijaza tena unapiga tena asante. Na wewe pia unakuwa na nafasi ya kupokea na kushukuru. Ndio maana katika picha yake nimependa alivyoonyesha katika zile picha kwamba kila mmoja katika block, katika Forsage anayo nafasi ya kutengeneza pesa. Ndio maana ukianzia pale kwa Megan, umeona pale Megan alipokuwepo, ukaja kwa Alex, ukaja kule kwa kina Ryan, ukaja kwa kina Zara, ukaja kwa kina nani wale Philip, ukaja kwa kina Larry, wale wote wale wakina Dave Hava, wote kila mmoja alikuwa anapata pesa yake. Kwa akakuonyesha kwamba katika Forsage kila mtu anamiliki akaunti yake na kila mtu anayo nafasi ya kutengeneza pesa yake. Kwa hiyo cha kufanya ukishakuwa na akaunti, basi cha kufanya ni kutengeneza pesa. Hakikisha, na alikuwa anaonyesha malipo matatu. Jaza, ukishafunga zile vyumba vyako vitatu vikijaa, basi recycle, tembea, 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 nenda mpaka level 12. Na ameongelea kwamba wewe ukiwa unafanya biashara ya dola 5 5, basi biashara yako inakuwa, unaenda biashara ina double, unaenda biashara ya dola 10 10, na huku ya dola 5 5 inaendelea. Ukienda ya dola 20 huku inaendelea, ukienda ya dola 1250 na ile ya dola 640 zote zinaendelea. Ndio maana ya kuwa na vyanzo 24. Yaani kiukweli I have enjoyed a lot lecture ya Bwana Godwin, na nimesema yani sitakaa nirudie kufundisha hii Forsage kwa sababu tuna viongozi wengi wanapiga vitu vya ajabu. Mimi nitajikita tu kwenye hesabu zangu na kwenye namba zangu, huko huko ndo nitakapokaa, kwa sababu huku tayari watu wapo vizuri. Na kitu tu kikubwa ambacho tu nataka kusema ni kwamba halving inakuja. Halving tumeielezea vizuri. Maana yake hiki tunachofanya, ukimaliza kupata nondo hapa, basi nenda na wale watu wako uliowaalika, endelea ndo ufanye follow up. Tulifundishwa na kiongozi Juma na kiongozi Saidi na kiongozi Moleka kwamba ukishamaliza kuwafundisha basi fanya follow up, au watu wajiunge. Wakishajiunga pokea pesa. Mimi nikakwambia hii pesa ukiipokea itunze, itumie kwa kuupgrade tu kwa ajili ya kukuza biashara yako na pia kuitunza. Kwa hiyo viongozi, mimi namshukuru sana kiongozi Godwin kwa kazi nzuri aliyoifanya. Kitu kinachonishangaza tu ni kwa nini Dar es Salaam hailipuki. Dar es Salaam kuna kiongozi Juma, kuna kiongozi Godwin, kuna kiongozi Moleka, kuna viongozi wengine, kwa kiongozi Innocent. Viongozi, kuna viongozi watano maili. Sijajua ni kwa nini Mlimani City haijajaa. Mimi I challenge you Godwin. Godwin na kuchallenge. Na kuchallenge na mchallenge Juma, Odilia nilikuwa nimemsahau. Michael Shirima. Wako viongozi wengi wakubwa sana Dar es Salaam. Tunataka Dar es Salaam ilipuke. Isipolipuka basi wao waende mikoani wakalipue mikoani kule. Hiyo ni challenge kwa kweli viongozi wa Dar es Salaam. Huku kuna wengine anasema, kuna mtu mwingine amesemaje, kuna message ameandika pale, dada Nimrose anasema Dar es Salaam itakuja tu kulipuka hivi karibuni. Kwa kiongozi Godwin, tunashukuru sana sana kwa mafunzo yako. Viongozi, kesho ni siku ambapo leo tumeshafundishwa block Forsage inavyofanya kazi, unalipa gharama kiasi gani, unapokea nini, mifano. Tumesoma blockchain kwa kupitia Joseph, tutasoma tena Jumatano na Ijumaa. Kesho tunaonyeshwa namna gani ya kuanza kufungua wallet, kujiunga, kuupgrade na kila kitu. Utaonyeshwa katika ile wallet yako smart chain inakaa wapi, BUSD inakaa wapi. Kwa hiyo kesho tusikose, tulete watu wetu. Wakimaliza nenda wakimaliza basi nenda kawasajili, yani kawasajili wale watu wako, kwa sababu tayari una kila kitu. Jumatano nondo kama kawaida, tusikose hivi vipindi vya hii wiki. Nimewaambia hii wiki kuna vitu vikubwa vinakuja, kwa hiyo zile timu zote ziweze zikafanya kazi, kwa sababu muda unaenda. Huu ni mwezi wa pili, huu mwezi wa pili una siku 28, 20 na ngapi hapo. Baada ya hapo maana yake mwezi wa pili umekata, unakuja mwezi wa tatu, robo mwaka ushaondoka. Sasa kwa hiyo mimi naomba tumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa zawadi ya maarifa, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya walimu hawa wengi tulionao. Kwa hiyo twende tukawatumie, tukafanye kazi kwa bidii, tupate matokeo. Otherwise sina lolote la ziada.
Naomba niwatakie usiku mwema, tuonane kesho panapo majaliwa. Bye bye.